Mama kwa. Vipi vipi?
Kwani wewe nani?
Dogo, mimi naitwa Mpemba, usio na wasiwasi. Mimi ni mkazi wa hapa hapa katika hichi kijiji. Kwani wewe umekutwa na nini huko? Ah, okay basi dogo, nishakuelewa, wewe unaonekana una matatizo. Twende kidogo hivi, japokuwa nilikuwa naenda kwa dalali kutafuta aje achukue nyumba yangu. Huku nako palikuwa pa muhimu nipate hela nibadilishe mavazi. Ila njoo nikusaidie kwanza mdogo wangu. Mdogo wangu, unajua bado sijakuelewa. Una tatizo gani?
Bro, ilikuwa hivi. Tulikuwa tunaelekea kijiji cha pili. Tulipofika njiani, abiria wangu akaniomba nisimame aende kujisaidia. Akaenda, mimi nikabaki nimemsubiri. Ghafla nikasikia akipiga kelele akiita nyoka. Ikabidi nikimbie niende kumwangalia. Kufika pale nikakuta amedondoka chini, sikujua amepatwa na nini. Ikabidi nianze kumwamsha. Nikaanza kumuita Michael, Michael, amka. Wakati namwamsha, ghafla nikasikia pikipiki yangu inawaka. Ikabidi nikimbie kuangalia nani amewasha pikipiki yangu. Kufika sikukuta pikipiki yangu. Nikaanza kuangaza huku na kule, lakini sikufanikiwa kuona aliyechukua pikipiki yangu. Ikabidi nirudi kwenda kumwangalia abiria wangu. Kufika pale kwanza nilishtuka sana, maana sikumkuta. Nikaanza kujiuliza ameenda wapi. Ikabidi nianze kumuita Michael, Michael, lakini sikusikia sauti ya kitu chochote wala hakuitika. Nikawa nimechanganyikiwa, maana pikipiki yangu imepotea na abiria wangu simuoni. Nikajikuta naanza kukimbia pasipojulikana, huku nikimtafuta abiria wangu. Katika tembea tembea yangu nikakutana na nyoka wa ajabu, nikakimbia. Bro, haya ndio yalionikuta.
Aha. Ah, mdogo wangu pole sana. Maana aliyokukuta huko inaonekana ni mazito. Sasa taratibu ya kijiji chetu hichi, mtu mgeni ambaye hajulikani ametokea wapi, lazima kwanza tumpeleke kwa mwenyekiti kwa ajili ya usalama zaidi. Si unajua mambo ya serikali haya mdogo wangu. Kwa sasa inabidi nikupeleke kwanza kwa mwenyekiti, ujielezee vizuri wewe ni nani, akufahamu unatokea wapi ili upate msaada zaidi. Usijali, mimi unaweza kaniona ni HB lakini nitakusaidia. Kwa hiyo twende kwa mwenyekiti. Unajua nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Mimi zamani nilikuwaga na swali sana. Umeona? Kwa hiyo nina imani. Kwa katika imani yangu siwezi kuona mimi na wewe nakusaidia hapa afu natembea peku. Chukua kimoja afu na mimi nione kimoja tutembee.
Ni kweli brother.
Usijali.
Familia yangu leo sijui naishije. Wewe niangalie mifugo yangu kwanza naendelea vipi. Ndio maana mwenyekiti nilikosa namna. Wa. Baba baba. Umekucha. Naona chakula hamna. Wah. Wendwa. Nguruwe wangu leo sielewi mtashinda njaa. Mambo yakiwa mazuri nitakutafutia mfanyakazi hapa. Da. Wah. Cheki nguruwe ina kitambi kama baba yake. Da.
Toka juzi ya mjara lakini hela kweli ili hapo sawa. Ya, baadaye baadaye basi. Sasa mwenyewe shazima hii. Huu ni muda wa Mpanda FM.
Noma. Lakini pia anasema anaitwa Mapina Manyana Jackson Cheche. Naki anataka nyimbo ya poa. Tulia hivyo hivyo na chapati zako. Uloho tunakusumbua. Anasema bara Hindi anaitwa Kaju, namba nyimbo ya Sharukani Kauli Naha. Amemaliza ya Koi Naho. Anasema bara Hindi ni
Mume wangu. Mume wangu. Maisha gani haya mpaka sasa hivi vyombo vichafu hata kunywa chai tujanywa, alafu umekaa tu hapo unapiga story.
Sasa wewe mtu akiwa taarifa, akiwa na habari, taarifa ya habari tunamuacha.
Na mwachaje vyombo vichafu vyote chafu jana toka asubuhi.
Hebu basi kidogo, hebu niache basi nifanye mambo yangu, nitakushtua. Sawa?
Ni wacha fanya mambo yako umekaa hapa jamani, hata kusema kwenye vibarua kama wenzi wako, kusema mwenyekiti jamani.
Mimi ni mwenyekiti, nitakiwa nisikize habari mbalimbali ili kwamba wananchi wangu nawapelekaje.
Sawa unasikiliza muda mwingine unaangalia na matumbo ya watu humu ndani tunahangaika njaa jamani.
Sawa, mimi bado sijatoka hapa. Tafanya mpango. Sawa. Wewe nisikilize mimi, tafanya mpango.
Kwa hiyo hatuli asubuhi.
Tutakula, wewe ni mjukumu wangu, ni majukumu yangu hayo, wewe niache.
Saa ngapi sasa zile asubuhi naelekea mchana hii?
Muda si mrefu nafanya mambo.
Muda si mrefu. Jitahidi basi babangu tunywe chai maana njaa inauma.
Sawa sawa.
Haya.
Ila mke wangu huyu ni pesa japokuwa ni msumbufu. Basi. Ila mke wangu sema ni kweli. Nikatafute hela. Sijui nifanye kibarua. Amna. Taitisha kikao, wananchi watanichangia. Mimi mwenyekiti wao. Itawezekana.
Kama maisha yangekuwa ni vazi, ningeavua nikatupa piskari pisi ya bwana mkubwa. Jamani, wewe ni piskari, kijiji kizima wanajua, hata braza na hizi atakuwa ni mchawi kukupata wewe sio bure.
Shemeji, hivi utaacha pombe lini wewe?
Jamani, wewe nisaidie kutaka pombe.
Jamani. Shemeji, hebu inuka hapo kwanza.
Ubiri wewe, una haraka gani? Una haraka gani?
Shemeji, utaacha pombe lini lakini akasema tunakushauri acha uendelee lakini wewe.
Wewe naomba chakula nile. Jamani, mizozi ndio kila kitu.
Shemeji, chakula kitoke wapi wewe? Jana paka kala mboga zote za humu ndani na kakako paka sasa tena tukaenda kuemea sokoni.
Bagagara, sio wewe umenipakizia mbovu kwa braza kwamba mimi ndo nimeiba mboga.
Ah, wewe ndio ulikula mboga shemeji, mbona sikuelewi?
Sio
Wakupakazia nani wakati ulikuwa haupo? Na nimeamka mboga hamna, nimefunika sufuria nikuta limefunikwa vile vile.
Huyu shemeji. Shemeji nilikuwa nakukubali. Wewe shemeji nilisha kuelewa kitambo. Kila kitu kikipotea ndani unamwambia bwana ngua. Taira lenu, zezeta lenu ndo limeiba. Wewe shemeji, ngoja nikupe siri shemeji. Wewe unamkubali eti ni chea. Ana uchea gani? Yule kaiba hela za wanakijiji. Ana mambo ya ajabu. Mke wake wa kwanza aliondoka kwa sababu ya ujinga. Mimi father mmoja, mother mmoja au madam. Shemeji, kusemesha ukweli unanikosea heshima. Nisikilize mimi ninachokuambia. Hapo shemeji, ifike siku basi na mimi kidogo. Sio kila siku bro.
Shemeji una matatizo eti?
Hata mara moja moja.
Kwa mimi kustiri kukaa wangu unaniambia hivyo sasa hivi tumefikia hatua hiyo.
Umenistiri wapi wewe?
Wewe unakaa wapi? Si unalala kwangu unakula kwangu wewe.
Naomba msaada niinuke niwe
Naomba uinuke uende kwanza kwa kuone kwanza kwa tabia hizi umenishinda. Uende tu kwenu, nimechoka.
kwetu.
Ah, nimechoka uinuke, inuka uende kwenu.
Ah, kwetu wapi?
Kaonge nako nakupeleka kwenu.
Kwetu.
Nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Baada ya brother, baada
Hamna, nimechoka. Kaka yako ananishinda tabia na wewe, naomba twende. Beba na vilago vyako, shika, shika.
okay.
Beba lea, beba. Baba beba twende, twende, twende.
Okay, thank you, thank you. Thank you.
Twende inuka twende, umenishinda tabia, twende, twende.
Thank you.
Twende baba, nimechoka, twende, twende, twende.
Thank you. Ah, wewe, ngoja kidogo ya.
Twende, twende, twende. Twende. No, kaa hapa, kaa.
Alafu wewe kama unataka kunizoea sana wewe.
Kaa. Kaa, naomba ukae, naomba ukae, kaa.
Ah.
Vipi vipi?
Mume wangu umeona uko wenu, mimi nimechoka, amenishinda tabia. Mume wangu mwenyewe ndio hivyo.
Usio ukoo, usio ukoo, ni familia.
Matumizi unipatie, uko wako ndio hivi. Ni ukoo umenishinda, naomba uinuke. Familia gani hivi? Toka. Bwana ningeona nilipa familia kitajiri, sio familia ya kimaskini. Mrembo kama mimi naona kwenye familia hii. Mume wangu umenishinda tabia, naomba ndivyo uniondoke. Hivi.
Mrembo, mrembo ugali tu.
Wewe.
Hamna ugali kaa hapo,
Brother.
Tulia.
naomba mniambie vizuri.
Tulia.
Mmenishinda tabia. Haya nielezeni kulikoni shemeji juzi nimekwambia usirudie pombe.
Vipi?
Leo imekuwaje tena?
Wewe nilikuwa nasema kwamba hiyo vinywaji ukiona unachokupendeza na wewe unaweza kutumia.
Kwa vinywaji gani?
Yaani brother, shemeji kaa kimya, uruhusi kuongea nikiwa naongea na ndugu yangu.
Ah, niwache muongea na familia.
Anatakiwa uwe mpole. Brother, mimi ninavyokupenda natamani nikupe kamoja. Ila wewe ni mshamba, sijawahi kuona. Ni mshamba. Sasa tufanye kitu kimoja. Nilikuwa ninaombi, niko chini ya miguu yako. Kama unavyoibia pesa wananchi, unawadanganya kwenye ardhi zao, unawatapeli, unajiita ni chea. Watu wako wanafia kule misituni, huko wapi, wanakabwa, yote unayajua, lakini hauna hatua. Nilikuwa naomba na mimi siku moja moja aka kashemeji.
Hey, shemeji nipishe.
Ni mambo ya
Bwana mdogo.
Unaona? Ndo haya nilokuwa nakataa.
Umefika mbali. Bwana mdogo. Tunakoseana heshima.
Hivyo jamani, wenyewe ni kabila gani mnashinda tabia jamani nyie? La! Hapana, ni hatari sio kwa ushemeji huu.
Hamna.
Tulia tulia.
Kwa sababu ya ubraza fresh, lakini wewe mwanamke unasababisha yote haya.
Tulia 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 basi tulia.
Vinywaji, ni vinywaji. Na ni najua vinywaji. Naomba nipite shemeji.
Jamani shemeji, upite
Naomba nipite.
Wewe.
wapi jamani? Bwana jamani.
Naomba nipite shemeji.
Haki ya Mungu nimechoka.
Ah, mimi naondoka kwetu hapa.
Wewe.
Naomba niondoke.
Ah, kaa uondoke uende wapi?
Tulia basi. Wewe.
Njoo kae.
Naondoka.
Kaa kwanza kaa.
Kisha mguu wangu.
Mume wangu pole, inuka baba. Japo wote ndio hivyo hivyo nyie wote mnashindaga tabia.
Poa. Poa kaa.
Kaa kaa wewe kiti tulie. Shemeji naomba kae hapa.
Sasa kuishi kwa mtu na nyanyaso.
Sasa uende sasa umechoka nini?
Karibu karibu vijana.
Karibuni baba.
Asante.
Bora hata mmeonekana da. Maana hapa palikuwa hapatoshi.
Karibuni jamani.
Habari za saizi?
Sawa. Chukua kiti baba.
Asante.
Eti wageni.
Kangu vijana.
Baba naomba ukae. Shemeji inuka hapo na wewe.
Tupo vijana.
Asante sana mzee.
Hebu inuka na wewe.
Karibu.
Asante.
Nyumbani ndo hapa.
Wako unaona kweli kwa watu, kisa pombe zako za mkao na wewe inuka. Ah, shika matakataka yako. Jamani karibuni.
Asante mama.
Karibuni si tupo.
Asante sana. Sasa mwenyekiti, mimi nilikuwa na maongezi kidogo na wewe.
Ndio ndio.
Nimekuja na shida. Mimi hapa anaitwa Mpemba. Nimekuja hapa nimemleta huyu bwana huyu. Ni mwenyewe nimekutana naye huko.
Kwanza huyo kijana anatokea wapi?
Mimi natokea Mtapeli.
Ulikuwa unaenda wapi?
Sasani.
Sasani.
Ndio, kwa hiyo amepatwa kidogo na matatizo. Kwa hiyo kama jinsi mnavyojua katika taratibu zenu za uongozi, nimeona siwezi nikamhifadhi kwangu bila kufikisha kwanza kwako kwa mwenyekiti ili ujue unamsaidiaje huyu kijana. Kiukweli amenipa stori yake kidogo kuhusiana na tatizo alilokutana nalo huko. Ameniambia kwamba alikuwa anatokea Mtapenda kama alivyojielezea, anaelekea Msasani. Umeona? Sasa mimi katika pita pita zangu kule nikamkuta barabarani, tukakutana ni face to face. Umeona? Kwa nikamchukua maelezo yake, anasema alikuwa anatokea Mtapenda anakuja Msasani. Kafika katika msitu mmoja hapo, kama stori zilivyoenea katika kuhusiana na ule msitu ule. Umeona? Anasema amekutana na vitu vya ajabu, vitu vingi kanielezea. Kwa hiyo mwenyekiti, na hili tatizo naona hata wewe mwenyewe unalijua, lishakuwa la muda mrefu. Umeona? Kwa hiyo kama unalijua, ndio nilikuwa nahitaji umpe hifadhi au msaada, ujue jinsi gani unamsaidia kutokana na uongozi wako. Kwa hiyo mimi nimemfikisha kwa mwenyekiti kwa sababu naamini ndio sehemu salama ya kukaa watu kama hao wenye matatizo. Ndio, kwa hiyo kijana mwenyewe ni huyo hapa.
Sawa, nimekuelewa. Huyu kijana nitamsaidia.
Sawa mwenyekiti, mimi nashukuru kwa ushirikiano wako, lakini nikiangalia muda sina muda tena, maana mimi mwenyewe nilikuwa na bize zangu huko kidogo, nitaka kuna mauzo nifanye na dalali. Kwa hiyo nilikuwa namtafuta dalali ili aweze kunipigia mnada nyumba yangu ile.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naona sina muda tena, naomba uniruhusu mheshimiwa niende nikaendelee na kazi zingine.
Sawa, karibu tena.
Okay, asante.
Sawa, tupo.
Mama, mimi natoka.
Ah, shemeji tupo bwana.
Asante kamkubwa.
Shemeji.
Punguza pombe kaka.
Shemeji.
Huyu hawezi, huyu ndio tabia yake huyu.
Karibu tena.
Asante.
Tushamshindwa, hebu kaa vizuri.
Sasa mwachie chochote kitu my brother.
Samahani kidogo, ana kiatu changu hapa. Ni mwazima kwa ajili ya upendo tu mwenyekiti.
Sawa sawa.
Sawa kaka, mpatie tu.
Asante.
Hayo mambo ya Kimarekani hayo.
Sasa kijana, tutaonana hapa, ni sehemu salama eh.
Hapo.
Hayo mambo ya Kimarekani. Kupeana kiatu kimoja kimoja.
Eh, haya kaka, unanichosha. Unanichosha inuka.
Ushakuwa Marekani mara hii.
Sasa kijana, hebu sogea hapa kaka.
Sogea kwa senior. Huyu ndio senior.
Unaenda kumbe zako mnipishe.
Sawa. Sawa kijana, takusaidia. Abiria wako watarudi ila kwa masharti. Naomba kwanza uingie ndani upumzike. Si ndio kijana?
Ndio.
Kabla hujapumzika, kwamba kwanza nitajie majina ya huyo abiria wako, si ndio?
Ndio.
Alafu mambo mengine yaendelee. Sasa mke wangu, kaniletee mkoba wangu wa kazi.
Haya sawa.
Nataka kazi. Wewe umeonyesha una
Mume wangu haya mkubwa wako hapa.
Sasa kijana, kwa niambie majina yako na abiria wako, si ndio?
Ndio.
Hata akiwa matatu matatu, si ndio?
Ndio.
Haya.
Jina la abiria naitwa Michael. Jina langu mimi naitwa Labius Jackson Alex.
Sawa kijana. Sasa mke wangu, peleke mgeni ndani akapumzike.
Be. Haya sawa.
Na mzigo huu.
Kaka tuende ndani.
Mdogo wangu, ingie kwanza ndani ukapumzike, hata shemeji yako akaandalia hata mapochopocho. Ila hizi pombe unapunguza, sawa? Ndio. Unapiga. Uelewi.
Msitu, msitu.
Isaac on the beat.
Huu msitu, huu msitu, huu msitu, msitu wa ajabu. Huu msitu, huu msitu, huu msitu, msitu wa ajabu. Kutwa kulogana kwenye msitu, wachawi wote kwenye msitu, msitu wenye maajabu. Huu msitu kutwa kuwana.